بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فيقول المؤلف رحمه الله تعالى في هذا الفصل وهو ما يتعلق بآداب الطالب في حياته العلمية. Anasema muallif rahimahullahu ta'ala katika fasli hii ambayo inafungamana na adabu za mwanafunzi katika maisha yake ya kutafuta ilmu. Qala as-sidqu, katika tabia ambazo talibul ilmu yanbaghi an yatahalla biha ni ukweli. As-sidqu ni ukweli. Wa summiya as-sidqu sidqan, yani idha qila limadha summiya as-sidqu sidqan liquwwatihi fi nafsihi, wa summiya as-sidqu sidqan liquwwatihi fi nafsihi, na umeitwa ukweli kwamba ni ukweli. Wasummiya as-sidqu sidqan liquwwatihi fi nafsihi, kwa sababu ya nguvu zake katika nafsi yake. Wa dha'fi quwwati mu'aridhihi, wa dha'f quwwati mu'aridhihi alkadhib, na udhaifu wa nguvu wa yule ambaye anapingana na ukweli ambayo ni alkadhib. Kwa hiyo limadha summiya as-sidqu bihadha al-ism? Liquwwatihi fi nafsihi. As-sidqu qawi, as-sidqu ina nguvu, wa al-kadhib dha'if. Qala sidqu al-lahja unwan al-waqar wa sharaf an-nafs wa naqa as-sarira wa sumu al-himma wa rujhan al-aql wa rasul al-mawadda ma'a al-khalqi wa sa'adatu al-jama'a wa siyanatu ad-diyana. Anasema sidqu al-lahja, ukweli wa mazungumzo. Sidqu al-lahja, almurad billahja al-lafz, ukweli wa matamshi. Unwan alwaqar ni unwani ya ustaarabu. Unwan alwaqar ni unwani ya ustaarabu. Na muradi bi alunwan au maana ya unwan ni alamatu dhuhur walburuz. Unwan ni alamatu dhuhur walburuz, ni alama ya kudhihiri. Kwa hiyo ukweli ni unwani alwaqar, ay alamatu dhuhuri alwaqari wa buruzihi. Unwan alwaqar ay alamatu dhuhur alwaqar wa buruzihi, ni alama ya kudhihiri ustaarabu na kudhihiri kwake. Qala wa sharafu an-nafs. Kabla hadha tukisema kwamba ukweli ni unwani alwaqar na kinyume chake uongo ni unwani madha? Ikiwa ukweli ni unwani alwaqar na kinyume chake alkadhib ni unwani at-taysh walhamaqa. Alkadhib ni unwan at-taysh walhamaqa, uongo ni anwani ya kupaparika na upumbavu. Mtu mpumbavu ndiye ambaye yasluk sabila alkadhib, anashikamana na njia ya uongo. Qala wa sharafu an-nafs, na ukweli ndiyo alama ya utukufu wa nafsi. Wa sharafu an-nafs, na ukweli ni alama au ni unwan ya utukufu wa nafsi. Na kinyume chake alkadhib ni unwan dhillati nafsi wa haqaratiha. Alkadhib ni unwan dhillatu nafsi wa haqaratiha, ni unwan ya udhalilifu wa nafsi na udhalili wake. Kinyume chake, kila kitu kina kinyume chake. Ikiwa asidqu ni sharafu nafs na alkadhib ni dhillatu nafs wa haqaratuha. Qala wa naqa'u as-sarira, na usafi wa nafsi ya mtu. Sarira tunaweza tukafasiri kwamba ni bawatin al-insan. Wa naqa as-sarira ay wa naqa bawatin al-insan, na usafi wa ndani wa mwanadamu. Ndani ya mwanadamu usafi wake unafahamika kutokana na sidqu al-lahja. Na kinyume chake naqa'u as-sarira al-kadhib ni madha? Al-kadhib yadullu ala sakhafat as-sarira, yadullu ala sakhafa as-sarira. Uongo unafahamisha juu ya uchafu uliomo ndani ya mtu, uchafu uliomo ndani wa mtu. Qala wasumu alhimma, wasumu alhimma ay wartifaa alhimma, na kuwa himma ya juu. Mtu mkweli au ukweli ni alama ya himma ya juu. Walkadhib alamatu madha? Lidunu alhimma. Walkadhib alamat dunuwi alhimma, na uongo ni alama ya kuwa himma ya chini. Watu ambao wana himma za chini ndio ambao yakhtaliqun alkadhib. Qala warjuhan alaql, na sidqu lahja ndio alama ya rujhan alaql, ay quwwat alaql. Rujhan alaql ay quwwati aqli sahibihi, quwwat aqli sahibihi, na nguvu ya akili ya mtu mwenye huo ukweli. Yani mtu akiwa ni mkweli, dalla dhalika ala quwwat madha, ala quwwat aqlihi. Na kinyume cha jambo hili, yani alkadhib ni unwan madha, alkadhib ni unwan khifat alaql, alkadhib ni unwan khifat alaql. Na uongo kinyume chake ni unwani kwamba huyu mtu ni khafif madha, khafif alaql. Qala wa rasul almawadda ma'a alkhalq, yarhamukum. Qala wa rasul almawadda wa sidqu allahja ni rasul almawadda, ni mjumbe wa mapenzi ma'a alkhalq, pamoja na viumbe wote wa Allah subhanahu wa ta'ala. Watu wanapojua kwamba wewe ni mkweli na kuwa ni ule ukweli wako unakuwa ni sababu ya ijtidhab almawadda, kwa yavuta mapenzi na kupendana pamoja na viumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na kinyume chake alkadhib ni rasul alkarahiyya, alkadhib ni rasul alkarahiyya, uongo ni mjumbe wa kuleta chuki baina ya viumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala. Tena uongo wenyewe hata kama watu watakupenda min awwali amrik, mwanzo kwa sababu umewadanganya hawakukujua wakakupenda, lakini idha tashafu, pindi watakapojua kwamba uliwadanganya basi watakuchukia. Na ukweli hata kama watu watakuchukia min awwali amrik, mwanzo wa jambo lako wakakuchukia kwa sababu umewaambia ukweli, baadaye watakapokuja kupambanua kwamba kweli uliwaambia ukweli watakupenda kwa sababu wamejua kwamba wewe uliwaambia ukweli. Kwa hiyo sidqu lahja ni rasul almawadda ma'a alkhalq. Qala wa saadati aljamaa, na ndiyo sababu, ay sababu saadati aljamaa, sababu ya kufaulu, sababu ya kuishi vizuri na watu pamoja ni sababu ya ukweli. Wa kinyume chake alkadhib ni sababu shaqawa wa taasa. Alkadhib sabab ashaqawa wa taasa, ni sababu ya uovu na ubaya, ni uongo baina ya watu. Qala wasiyanatu diyana, na ukweli ni sababu ya kuhifadhi dini. Wasiyanatu ad-diyana ni sababu ya kuhifadhi dini za watu. Ama alkadhib ni sabab ihmal wa dayaa ad-diyana, ama uongo ni sababu ya kupotea na kugagaa dini za watu. Qala walihadha ay walima taqaddam, walihadha ay walima taqaddam, kwa haya yaliyotangulia. Kana ay kana sidqu, ulikuwa ukweli fardhu ainin, ni faradhi aini kwa kila mtu, sio faradhun ala alkifaya. As-sidq ni fardhu aini fi thalathati mawatin, as-sidq yakunu fi thalathati mawatin. Watu wengi ukiwaambia suala la ukweli, wao wanaamini kwamba ukweli ni katika kuzungumza tu. La, naam, ukweli ni katika kuzungumza, yani ukizungumza uzungumze ukweli, lakini kadhalika matendo yako yawe ni matendo ya kweli na nia yako iwe ni nia ya kweli. Fa as-sidqu fi al-qawli wa fi al-amal wa fi al-i'tiqad. Fi al-qawli wal amali wa madha wal i'tiqad, ay yakuna qawluka muwafiqan lilwaqi'. Kauli yako unaposema Zaidi amekuja, basi iwe ni kweli amefanya nini? Amekuja. Na itikadi yako kadhalika uitakidi ile ukweli ambao wewe unaitakidi, na kadhalika an yakuna a'maluk muwafiqatan lilwaqi' alladhi huwa kitabullah wa sunnat ar-rasul alayhi as-salatu wassalam. Qala wa lihadha kana fardhu ainin, ilikuwa ukweli ni fardhu ain, sio fardhun ala alkifaya. La, ni lazima kila mtu katika sisi awe ni mkweli. Qala faya khaybata man farrata fihi, basi ni hasara kiasi gani? Faya khaybata, basi ni hasara kiasi gani? Man farrata fihi, ya yule ambaye atafanya tafriq, atazembea kukimbilia ukweli. Wa man faal, na atakayefanya jambo hilo. Wa man faal, kuna dhamiri ambayo ni mahdhuf inarejea katika tafriq, ay wa man fa'alahu, ay wa man fa'ala tafrita, na atakayefanya tafriq ya katika akafanya uzembe katika ukweli, faqad massa nafsahu wa ilmahu biadha, atakuwa ameigusa ilmu yake na nafsi yake kwa maudhi. Atakayekuwa mtu anafahamika kwa uongo, anafahamika kwa kadha. Qala man fa'al faqad massa nafsahu wa ilmahu biadhan, Ay bi adhiya kathira, kwa maudhi mengi sana. Qala rahimahullahu ta'ala, qala al-Auza'i rahimahullahu ta'ala, amesema al-Imam al-Auza'i Abu Amr, imam ahli al-Iraq rahimahullahu ta'ala, anasema ta'allami as-sidqa qabla an tata'allama al-ilm. Ta'allami as-sidqa, jifundishe ukweli, qabla an tata'allam al-ilm, kabla ya kujisomesha ilmu. Limadha? Lianna al-ilma ma'a al-kadhib halakatun wa khasara. Lianna al-ilm ma'a al-kadhib halakatun wa khasara, kwa sababu ilmu pamoja na uongo ni maangamivu na hasara. Kwa hiyo mtu anapaswa awe ni mkweli, thumma yataallam al-ilm, thumma yataallam al-ilm, kisha asome ilmu ya kisheria. Lakini pia asiache kusoma ilmu ya kisheria hata kama atakuwa na baadhi ya madhambi, minha al-kadhib, kwa sababu wanasema baadhi ya ulama, talabna al-ilma lighairi llah fa aba an yakuna illa lillah. Tulitafuta ilmu, malengo yetu tumeanza kuingia si kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa ajili tuonekane, tuwe maarufu, tuwe kadha wa kadha. Fa aba al-ilmu an yakuna illa lillah. Lakini kila tukisoma elimu inakataa, lazima iwe kwa Allah subhanahu. Kwa hiyo hata kama una sifa fulani, hata una mambo fulani ambayo au maasi fulani, usiache kusoma kwa sababu ya yale maasi uliyokuwa nayo, kwa sababu ndani ya kusoma kuna da'wa unapigwa. Unasikia hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, iyyakum walkadhib fa innal kadhiba yahdi ila alfujur. Kwa unapata mauidha, faya aba an takun illa faya aba alilmu an takuna illa salihan. Ilmu itakataa isipokuwa utakuwa mwema, bimumarasati alilm wa jiddi walijtihadi fi talabihi. Qala rahimahullah wa qala Waki', na akasema al-Imam Waki' rahimahullah, Waki' ni Abu Sufyan al-Kufi rahimahullah ta'ala, Imam Waki' ibn Jarrah Abu Sufyan al-Kufi rahimahullah ta'ala anasema hadhihi san'a, fani hii, ay hadha al-fan, hadha al-fan, hadhihi as-san'a, fani hii. Wal murad Waki' kana yatakallam an madha? An ilmi al-hadith, alikuwa anazungumzia ilmu ya hadithi, na muradi wa muallif rahimahullah al-ilmu jumlatan, muradi wa muallif anakusudia ilmu kiujumla. Hadhihi as-san'a al-Imam Waki' kana yaqsud bidhalika madha? Ilm al-hadith, alikuwa anakusudia ilmu ya hadithi, lakin muallif Sheikh Bakr Abu Zaid rahimahullah yani al-ilma jumlatan, anakusudia ilmu yote. Qala la yartafi'u fiha illa sadiq, hainuki kupitia sanaa hii, ilmu yetu hii tuliokuwa nayo hawezi kuinuka isipokuwa mtu ambaye ni mkweli. Qala fata'allam rahimaka Allah, basi jifundishe Allah kurehemu. Fata'allam rahimaka Allah, basi jifundishe Allah akurehemu. As-sidqa qabla an tata'allama al-ilm, kabla ya kusoma ilm basi jifundishe ukweli. Lakini ma huwa as-sidq? Fayati ta'rifu. Qala as-sidqu ilqa'u al-kalam ala wajhin mutabiq lilwaqi' wal-i'tiqad. Ilqa'u al-kalam ni kuyazungumza maneno ala wajhin, katika hali ambayo mutabiqin lilwaqi', inaafikiana na waqi'. Waqi' ni uhalisia, waqi' ni uhalisia, kuzungumza maneno ambayo yako sawabu na uhalisia. Uhalisia ni alwaqi' alladhi yushahiduhu an-nas, waqi' ambao watu wanauona. Taqul jaa zaidun, basi iwe ni jaa zaidun ndio waqi'. Wal-i'tiqad ay ma fi dhamirik, na yaliyomo ndani ya itikadi yako wewe, yale umesema maneno haya kwamba ana la a'taqid hadha, mimi siitakidi jambo fulani, basi iwe ndani ya moyo wako huitakidi jambo hilo. Lakini isiwe kwamba mimi siitakidi jambo fulani, lakini ndani ya moyo wako huitakidi. Fahadha kadhibun kadhalik, hadha kadhibun, wa sayati insha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ma huwa as-sidqu? Qala ilqa'u al-kalam ala wajhin mutabiqin lilwaqi'i wal-i'tiqad, ni kuyatupa maneno, kuzungumza maneno katika sura yenye kuafikiana na halisia, yani ma yushahiduhu an-nas, yale ambao wanayaona watu, wal-i'tiqad ay ma kana fi dhamirik, yale yaliyomo ndani ya kifua chako pia yawe yanafikiana na kile ambacho unakisema. Qala fasidqu min tariqin wahid, ay fasidqu yati min tariqin wahid, ukweli unakuja katika njia moja tu. Limadha? Lianna as-sidqa hidayatun. Limadha fasidqu min tariqin wahid? Limadha as-sidqu min tariqin wahid? Lianna as-sidqa hidayatun, wal hidaya laha tariqun wahid. Kwa sababu sidqi ni uongofu, Na uongofu una njia moja tu, kama alivyosema Allah, wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili. Kwa hiyo as-sidqu min tariqin wahid, ay as-sidqu ya'ti min tariqin wahid. Limadha? Li'annahu hidayah, kwa sababu sidqi ni uongofu, wal hidayatu laha tariqun wahid. Wa amma naqidhuhu al-kadhib, wa amma naqidhuhu al-kadhib, ama kinyume cha ukweli ambao ni uongo, famadhrubun wa fadhrubun wa alwanun wa masalikun wa awdiyah. Fadhrubun ay fa anwa' kathira, ina namna nyingi sana uongo. Limadha? Lianna alkadhib dalala, lianna alkadhib dalala, kwa sababu uongo ni upotevu. Wa dalala laha turuqun mutashaiba, wa dalala laha turuqun mutashaiba, na upotevu una njia nyingi sana, kama alivyosema wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili. Tumeelewana sijui? Fadhrubun ay anwa'un wa alwan ay wa ashkal wa masalikun ay wa turuq wa audiyatun, na ni mabonde mengi mengi. Kwa sababu gani? Kwa sababu alkadhib ni dalala. Qala yajma'uha thalathatun, yajma'uha thalathatun, njia zote hizo za uongo zinakusanywa katika hali tatu atakayoyataja muallif hapa, au kabla hadha, kabla ya hapa tutaje anwa' alkadhib. Muallif rahimahullah ameyataja hapa namna akikusudia anwa' alkadhib, lakini sawab anna ma dhakarahu almuallif asbaba alkadhib, lakini sisi tutataja insha Allah subhanahu wa ta'ala anwa' alkadhib, wa hiya asharatun. Anwa' alkadhib ashara, namna za uongo ni 10. Awalan alkadhib ala Allah, awalan alkadhib ala Allah subhanahu wa ta'ala, kumwongopea, kumzushia Allah subhanahu wa ta'ala, wadhalika bitahlili alharam au bitahrim alhalal, wadhalika bitahrim alhalal au bitahlil alharam. Alkadhib ala Allah, kumzushia uongo Allah subhanahu wa ta'ala. Athani alkadhib ala الرسول عليه الصلاة والسلام، الكذب على الرسول عليه الصلاة والسلام، وذلك بالتقول عليه بما لم يقله، وذلك بالتقول عليه بما لم يقله، kumzushia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kumsemea jambo ambalo Mtume alayhi salatu wassalam hajalisema. Athalith, jambo la tatu, alkadhibu ala nnas, alkadhibu ala nnas fi alamwal wal a'radi wal anfus, kuwaongopea watu katika ima mali zao au heshima zao au nafsi zao. Alkadhibu ala nnas fi alamwali au al-a'rad au al-anfus. الرابع شهادة الزور، شهادة الزور, kushuhudia ushahidi wa uzushi wa uongo. Shahadatu zur, kushuhudia shahada ya uongo. Alkhamis alhalif zuran wa buhtanan, alhalif zuran wa buhtanan, kuapa kwa uongo. Alhalif kadhiban, mtu akaapa. Kuna tofauti baina shahadatu zur walhalif zuran wa buhtanan. Shahada ni kushuhudia kwamba mimi nimemuona Zaid anaingia nyumba hii ili hali hujamuona, lakini lingine ukaapa kwa uongo. Asadis alkadhibu fil bai'i washara, alkadhib fil bai'i washara, kama useme wallahi simu hii bwana nimenunua dola 200 ala sabili almithal, ili umuuzie mtu dola 250 ili hali hujanunua kwa pesa hiyo. Alkadhib fil bai'i wa ashara. السابع الكذب بقصد المزاح والسخرية، الكذب بقصد المزاح والسخرية. Unaongopa lakini sio, hauko serious. Unaongopa hauko serious kwa sababu ya mzaha na sukhriya, kwa sababu ya mzaha na kucheza cheza tu hivi. Ya ngapi? Athamin, ya nane, alkadhib liifsadi dhati albayn, Alkadhib liifsadi dhati albain, kuongopa kwa sababu ya kufarikisha baina ya watu, kuongopa kwa sababu ya kufarikisha baina ya watu.
Alkadhib ifsadi dhati albayn, kuongopa baina ya watu, kuongopa kwa sababu ya kufikisha baina ya watu.
Atasi, ya tisa, alkadhib fi idhhar alfadl, alkadhib fi idhhar alfadl, kuongopa kwa sababu ya kudhihirisha fadhila ambazo mtu huna, kuongopa kwa sababu ya kudhihirisha fadhila ambazo mtu huna, kwamba mimi bwana nimeshahifadhi kitabu kadhaa au nimeshahifadhi Qur'an kamila, alihali huja alkadhib liidhhar alfadila au alfadl.
Tasi, ya tisa, kadhib idhhar alfadl, alkadhib idhhar alfadl, kuongopa kwa sababu ya fadhila ambazo mtu huna, kuongopa kwa sababu ya fadhila ambazo bwana hifadhi kadhaa kamila hali ya alkadhib idhhar alfadila au alfadl.
طيب، العاشر، ndio العاشر الكذب في الرؤيا والحلم، الكذب في الرؤيا والحلم، kuongopa katika ndoto.
طيب، العاشر، العاشر الكذب الرؤيا والحلم، الكذب الرؤيا حلم, kuogopa na ndoto.
Imekuja hadithi ya Bwana Mtume sallama kwamba kuna baadhi ya watu au waid kutoka kwa Bwana Mtume alayhi salatu wassalam kwamba kuna baadhi ya watu wanasema nimeota kadha, ili hali hajafanya nini?
Hadithi ya Bwana sallama baadhi ya watu au waid wassalam, baadhi ya watu wanasema nimeota kadha, hali hajafanya nini, hajaota kadha wa kadha, hali hajaota.
Hajaota. Nimeota kadha wa kadha, ili hali hajaota. Wa hadha kadhalika min al-kadhib.
Hadha kadhalika kadhib.
Kwa hadhi anwa' al-kadhib al-madhkura fi kutubi ahli al-ilm, wallahu a'lam.
Wa hadhi anwa' alkadhib sura a'lam.
Tayib, lakini huna muallif yaqul yajma'uha thalathatun, uongo ni mwingi sana, lakini mujmali wake ni mambo matatu atayataja muallif rahimahullahu ta'ala.
طيب، هنا مؤلف يقول ثلاثة, uongo ni sana, lakini mjmali wake ni mambo matatu taala.
Qala awalan kadhibu almutamalliq, kadhibu almutamalliq, uongo wa mtu ambaye ni mutamalliq.
Qala awalan kadhib mutamalliq, kadhib mutamalliq, mtu ambaye mutamalliq.
Man huwa almutamalliq?
Man huwa almutamalliq?
Ay huwa almutazallif, almutazallif, mtu ambaye anajipendekeza kwa mtu.
Ay huwa almutazallif, mtu ambaye anajipendekeza kwa mtu.
Kadhib almutamalliq, mtu ambaye anajipendekeza kwa mtu fulani.
Kadhib almutamalliq, mtu ambaye anajipendekeza kwa mtu fulani.
Tayib, wa huwa ma yukhalifu alwaqi' wal-i'tiqad, ni ule uongo ambao unakhalifu uhalisia na itikadi iliyo ndani ya moyo wake.
طيب, والاعتقاد, ambao ndani ya moyo wake.
Kaifa hadha?
Kaifa hadha?
Qala kama yatamallaq liman ya'rifuhu fasiqan au mubtadi'a, kama mtu ambaye anajipendekeza kwa mtu ambaye anamfahamu kwamba huyu ni fasik au mtu wa bid'a.
Qala tamallaq man ya'rifu fasiqan au mubtadi'a, kama mtu ambaye anajipendekeza mtu ambaye anamfahamu kwamba huyu ni fasik au yeye mwenyewe mzungumzaji anamjua kwamba huyu ni fasik au ni mtu wa bid'a, fayasifuhu bilistiqama, kisha anamsifu kwamba mashallah khair sunna, ili hali yeye mwenyewe anajua kwamba huyu sio ni fasik, thumma yasifuhu bilistiqama, hali kwamba yeye anafahamu.
Yeye mwenyewe anamzungumzaji anamjua kwamba huyu ni fasik au ni mtu wa bid'a. Fayasifuhu bilistiqama, kisha anamsifu kwamba mashallah, wewe ni mtu wa khair bwana, ni mtu wa sunna, ili hali yeye mwenyewe anajua kwamba huyu sio mtu mzuri, anamjua ni fasik. Thumma yasifuhu bilistiqama, ili hali kwamba yeye anafahamu. Kwa hiyo khalafa alwaqi', kauli yake hiyo imetofautiana na uhalisia, kwa sababu ile rajulu ni fasiqun au mubtadi' katika uhalisia, na imekhalifu i'tiqad li'annahu ya'lam min dhamirihi anna hadha fasiq au mubtadi'.
Khalafa alwaqi', kauli yake hiyo imetofautiana na uhalisia, kwa sababu ile rajulu ni fasiqun au mubtadi' katika uhalisia, na khalafa i'tiqad ya'lam min dhamirihi hadha fasiq au mubtadi', وهذا يسمى بكذب المتملق.
Kwa hadha yusamma bikadhib almutamalliq. الشيخ ابن عثيمين عليه رحمة الله يقول هذا كثيرا ما يقع عند الأمراء والوزراء والوجهاء.
رحمه الله يقول يقع عند الأمراء والوزراء والوجهاء.
Mara nyingi hili linatokea kwa viongozi.
Mara nyingi inatokea kwa viongozi, fahamu kwamba kiongozi fulani sio mwema, mbele yake kullu wahid yatazalla yatamallaq ilayhi, anajipendekeza kwa hadha kadhib almutamalliq, kadhib almutamalliq.
Tunafahamu kwamba kiongozi fulani sio mwema, sio mzuri, lakini mbele yake kullu wahid yatazalla wa yatamallaq ilayhi, anajipendekeza kwake yeye. Kwa hadha kadhib almutamalliq, kadhib almutamalliq. Athaniya kadhibu almunafiq, athaniya kadhib almunafiq, uongo wa mnafiq.
الثانية كذب المنافق، الثانية كذب المنافق, uongo wa mnafiq, وهو ما يخالف الاعتقاد ويطابق الواقع، يخالف الاعتقاد ويطابق الواقع.
Wa huwa ma yukhalifu al-i'tiqad wa yutabiq alwaqi', yukhalifu al-i'tiqad wa yutabiq alwaqi', inatofautiana na itikadi.
Inatofautiana na itikadi, muradi ma fi dhamirihi wa qalbihi, ndani ya moyo wake yule mzungumzaji, walwaqi' ni uhalisia wa nje.
Muradi wa itikadi ma fi dhamirihi wa qalbihi, kilichomo ndani ya moyo wake yule mzungumzaji. Walwaqi' ni uhalisia wa nje. Qala kalmunafiq, kama vile mnafiq, yantiqu bima yaquluhu ahlu sunnah wal hidayah, yeye mwenyewe anayazungumza yale anayosema ahlu sunna na hidayah, yani anaitakidi kwamba ala sabili almithal la yajuzu alkhuruj ala wali amri almuslim.
Qala kalmunafiq, kama vile mnafiq yantiqu bima yaquluhu ahlu sunna hidayah, mwenyewe anayazungumza yale anayosema hidayah, yani anaitakidi kwamba ala sabili mithal la yajuzu ala amri muslim.
Hii ni haq fi alwaqi', katika uhalisia ndio hivyo.
Hii ni haki fi alwaqi, uhalisia ndio hivyo,
Lakin hal huwa ya'taqid hadha?
hadha la ya'taqid hadha kadhib almunafiq, huu ni uongo mtu ambaye ni munafiq.
La ya'taqid hadha, hadha kadhibu almunafiq, huu ni uongo wa mtu ambaye ni munafiq. Qala athalith, ya tatu ni kadhibu alghabi, kadhibu alghabi, uongo wa mtu mpumbavu, sio munafiq wala sio mutamalliq, lakini kadhibu alghabi, mtu tu mjinga mjinga.
Qala thalith, ya alghabi, kadhib alghabi, uongo wa mtu mpumbavu, sio munafiq wala sio mutamalliq, alghabi mjinga.
Qala bima yukhalifu alwaqi' wa yutabiq al-i'tiqad, inakhalifiana na uhalisia, yani uhalisia ni kinyume, lakini itikadi yake yeye.
Qala ma alwaqi' ويطابق الاعتقاد, kuhusiana na uhalisia, uhalisia ni kinyume yake yeye.
Hapa tunazungumzia sio tunazungumzia usahihi, tunazungumzia ma kana fi dhamirihi, tunazungumzia kilichomo ndani ya dhamiri yake.
Hapa tunazungumzia sio sahihi, tunazungumzia ma kana fi dhamirihi, tunazungumzia kilicho ndani ya dhamiri yake.
Kaifa?
Kaifa qala salaha sufi mubtadi' fayasifuhu bilwilaya, kama yule ambaye anaitakidi wema wa sufi, yeye mwenyewe ndani ya moyo wake anaitakidi sufi ni mwema,
Qala kama ya'taqidu salaha sufi mubtadi' fayasifuhu bilwilaya, kama yule ambaye anaitakidi wema wa sufi, yeye mwenyewe ndani ya moyo wake anaitakidi huyu sufi ni mwema.
Kwa kauli yake akisema kwamba fulani ni mwema, hadha yu'tabaru sidqan fi dhamirihi, kwa sababu ndicho anachokiamini, lakini yu'tabaru kadhiban fi alwaqi'. Tuko pamoja? Nazingatiwa ni uongo katika waqi' kwa sababu sufi sio mtu mwema. Tuko pamoja? Kwa hiyo hadha yusamma kadhibu alghabi, huu ni uongo wa mtu ghabi. Yeye hakusudii uongo. Tayeb, yeye hakusudii uongo, anakusudia kile ndicho anachokiamini kwamba huyu ni mtu mwema. Thumma yasifuhu bimadha? Bilwilaya. Fahadha kadhibun fil waqi' wa sidqun fil i'tiqad. Katika itikadi yake ni ukweli, lakini katika uhalisia ni uongo. Kwa sisi tunasema, sisi tukimhukumu yeye Ahlus Sunna, tunasema kwamba amekosea katika zote hali mbili. Aambiwi kwamba huyu ni muongo, anaambiwa amekosea. Amekosea katika itikadi yake kwamba huyu sufi ni madha? Ni wali min awliya illah subhanahu wa ta'ala. Lakini fil waqi' yuqalu hadha kadhib, kwa sababu huyu sufi sio katika mawali wa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini yeye mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni muongo? Aljawabu la, bal ni mukhti, ni mtu ambaye amekosea kutokana na itikadi yake ile ambayo ameitakidi. Kwa hadhihi athalatha, haya aliyoyataja muallif rahimahullahu ta'ala hapa hayatoitwa ni anwa' alkadhib, bali huitwa asbabu alkadhib, sababu za uongo. Sababu za uongo kad yakunu madha? Kad yakunu atamalluq. Min asbab alkadhib atamalluq, katika sababu za uongo ni kujipendekeza kwa watu fulani. Unaongopa kwa sababu ya kujipendekeza kwa watu fulani. Sababu nyingine annifaq. Annifaq ni sababu min asbabi madha? Min asbabi alkadhib. Na sababu nyingine ni alghabawa, ujinga ni sababu miongoni mwa sababu za alkadhib. Kwa talib alilm la yanbaghi lahu an yakuna kadhaban fi wahid min hadhihi thalatha, hatakiwi kuwa muongo katika moja katika hizi hali tatu, bali yanbaghi kama sayati hadha sayati alkalamu alayhi, muallif rahimahullah ta'ala atayazungumza. Qala rahimahullah, falzam aljaddata, basi lazimikiana na njia sawasawa. Tumesema aljadda madha? At-tariqatu albayda, ni njia nyeupe, zilazimikiana na njia safi. As-sidqa, hapa anaikusudia njia ya ukweli. Qala fala tadghat ala lisan, usi ulazimishe ulimi wako. Fala tadghat ala lisan, usiulazimishe ulimi wako. Wala tadhumma shafataik, na wala usiiminye midomo yako miwili. Shafataik, midomo yako miwili, mdomo wa juu na wa chini, yani wala usizungumze, makusudio yake. Tamam, yarhamukallah. Qala wala taftah fak, na wala usifungue mdomo wako, illa ala hurufin, isipokuwa kutamka herufi, tuabiru an ihsasika as-sadiq fi al-batin, herufi ambazo zitaelezea hisia zako za ndani. Usizungumze kitu ambacho hakielezei ndani hisia zako za ndani. Wala taftah fak, wala usifungue ulimi wako, natiqan, ili hali ni mwenye kuzungumza, illa, isipokuwa ala hurufin, kuzungumzia herufi, tuabiru an ihsasika as-sadiq fi al-batin, ambazo zitaelezea kilichomo ndani, hisia zako za ndani. Hisia zako zinasemaje? Kwa hizo hisia zako ndio uzungumze. Qala kalhubbi walbughd, kama vile mapenzi na chuki, au ihsasuka fi dhahir, au ihsasi zako za nje, yani zile hisia zako za nje. Qala kalladhi tudrikuhu alhawas alkhams, kama hisia zako zinazodrikiwa na vihisia vitano. Yani mathalan kitu umekiona unasema hicho nimekiona, kitu umekisikia unasema hicho nimesikia, kitu umekigusa unasema hichi cha baridi kwa sababu cha moto kwa sababu nimekigusa. Yani uzungumze kwa vile ambavyo yudhhiruka madha ihsasuka adh-dhahir. Qala as-sam'u, yani an taqula fi sami'tahu sami'tuhu wa fi lam tasma'hu lam asma'hu, useme katika kitu ambacho umekisikia kwamba nimekisikia. Walbasari washamu wadhauqi wallams. Qala fasadiq la yaqulu ahbabtu wa huwa mubghid, mtu mkweli hasemi kwamba nimependa jambo fulani ili hali amelichukia. Huo si ukweli hata siku moja. Huwezi kusema mimi nimempenda fulani kumbe unamchukia, wala namchukia fulani kumbe unampenda. Mtu mkweli unasema, lakini ikiwa maudhi inapelekea ihtiram maa al-ihtiram, pamoja na ihtiram, mimi jambo hili kwa mujibu wa kitu, kwa mujibu ninavyofahamu mimi, hilo sijafikiana nalo. Maa al-ihtiram, pamoja na ihtiram. Hakuna mtu ambaye anakuburuza useme jambo ambalo halimo ndani ya moyo wako, kwa sababu hadha laysa min sifati talib al-ilm abadan, laysa min sifati najih. Tutakuja kuona inshallah farq baina ya kuzungumza ukweli unaoamini na baina ya kukaa kimya na batili unayoiona. Haya ni mambo mawili tofauti. Kuna baadhi ya wakati inaweza kunyamazia, ukanyamaza kwamba mimi siafiki hili, lakini kutokana na ahwali nikisema kutakuwa na madhara kwangu mimi, unanyamaza. Hata tunaposema Ahlusunna wal Jamaa kwamba hatuyasemi wazi makosa ya maulatu umuri almuslimin, haina maana kwamba sisi tunayaridhia, lakini tukiyasema tutakuwa na madhara, kwa tunanyamaza. Lakini hatupaswi kusema kinyume na uhalisia. Utakaposema basi useme ukweli. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema kalimatu haqqin inda sultani jair. Katika jihad ni kusema maneno ya haki mbele ya mfalme ambaye ni mwenye dhalim, ni mwenye kufanya dhulma. Kwa hiyo kuna tofauti baina ya kuzungumza na kuna tofauti baina ya kukaa kimya. Fa in lam tansur haqqan fala tansur batilan, ukishindwa kunusuru haki basi kaa kimya, utakuwa ni maadhuru bisukutik, utakuwa maadhuru kutokana na ule ukimya wako ambao umekaa. Lakini mtu unazungumza jambo ambalo kinyume chake huitakidi, jambo ambalo kinyume chake, kuna baadhi ya mashekhe, natolea mfano tu, kuna baadhi ya mashekhe waliwahi kuzungumza kuhusu hizi kadhia za Muhammad al-Imam na kwamba Abu Muawiya ni mutaasib wa Muhammad Imam, alafu anawasiliana na mimi kwamba shehe, nichukulie udhuru bwana pale nime hadha kadhibun, jambo hilo ni uongo, bali dhalika nifaqun amali, ni nifaqi ya kiamali, kwa sababu huna dharura yoyote ya kisheria kuzungumza mukhalafatul waqi', kwa sababu dharura ya kisheria imma an yakhsha al-insana ala ruh ala nafsihi au ala dinihi au ala ahlihi au ala malihi. Tunapoambiwa dharura ya kisheria illa man kafara billahi illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman. Unaweza ukakufuru au ukatanazul kwa sababu ya kuogopa nafsi yako utakufa, au kwa sababu ya kuogopea mali zako zitachukuliwa, au kwa sababu ya kuogopea ahali zako, au kwa sababu ya kuogopea dini yako inaweza ikapotea. Lakini zaidi ya hapo patakuwa hapana dharura. Sasa ni nani ambaye atakuondosha dini yako kusema uongo wa wazi katika jambo ambalo unalifahamu? Kwa fala yanbaghi hadha. Qala rahimahullahu ta'ala, fasadiq la yaqulu ahbabtu wa huwa mubghid, hawezi kusema nimependa katika jambo ambalo nimelichukia. Wala yaqulu sami'tu wa huwa lam yasma', wala hasemi nimesikia katika jambo ambalo hajalisikia. Wa hakadha, na hivyo hivyo, yani wa hakadha fi amthilatin kathira. Qala wahdhar an tahuma hawlaka adh-dhunun. Khalas, inshallah tunaishia hapo wa hakadha, sababu wakati umekuja. Nasallallahu tabaraka wa taala an yaj'alana min as-sadiqin wa an yaj'alana min ibadihi al-abrar wa an yaj'alana mimman yastami'u al-qawla fayattabi'una ahsana. Wa sallallahu sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahabati ajma'in. Wa jazakumullahu khairan.